Watu wanaoishi na ulemavu wa kusikia katika kaunti ya Turkana wanalalamikia kutopata habari za kutosha kujikinga na virusi vya corona kwa sababu ya ukosefu wa wakalimani wa kueneza habari hizo. Kundi hilo la watu linaitaka serikali kufanikisha uhamasisho wa nyumba hadi nyumba kwa wanaoishi na ulemavu wa kutosikia.
Katika kaunti ya Turkana zaidi ya watu 600 wanaishi na ulemavu wa kusikia, ila ni wachache sana ambao wamepata ufahamu haswa kuhusu namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona.
Deaf wengi sana wako poor, bado hawajapata kazi, kwa hivyo hawawezi saidika. Hata mahali pa kupimia joto, anaelezea signs za corona. Hawana maji ya kuosha mkono, hata mtu wa kuwaexplainia hawana, kwa sababu hakuna vile wanajua, hawana interpreters. Wengi wako huko, kwanza hawana maji, wataosha aje mikono? Lazima wasaidike, wapewe maji.
Hassan Longoli pamoja na mkewe Susan Tenai wanaoishi katika kijiji cha Tobong'lore wote hawana uwezo wa kusikia. Wanasema kundi hilo la watu halijashughulikiwa kwa maski wala vyeuzi na maji ya kunawa mikono haipatikani karibu.
Mimi nafanya kazi na county government hapo kwa CS, na mimi ndio nafanya kama serviceman. Nimefurahi sana, lakini saa hizi hakuna maji, wengi ya kuosha mikono hawana. Deaf wengi hakuna mtu ambaye anajua maneno ya coronavirus kwa sababu hakuna mtu amewaelezea. Mtu ambaye anaelezea maneno ya kuosha mkono, jinsi ya kukaa distance, kila mtu kukeep distance, hakuna.
Kulingana na Joyce Emanikor ambaye ni mbunge maalum Turkana, serikali iliwapa shilingi 500,000 kutumia wakati huu wa corona, na ni vigumu kuwafikia wote wanaohitaji usaidizi kwa kuwa fedha hazitoshi.
Kaunti mzima kupewa nusu milioni na tuko na sub county 7. Hata kama tutasema tutapeana 80 kwa kila sub county, logistics peke yake ya kufika kwa hiyo county inapita hiyo 80. So itabidi tu tuende places chache chache.
Familia hii ya Hassan na Susan Tenai wanaishi na watu wengine 7 wanaoishi na ulemavu wa kusikia katika nyumba hii.
If in case kama tutakuwa na fedha zingine ambazo zinapatikana kwa ofisi ya NGAAF, waweze kuconsider Turkana na Asal areas zaidi, kwa sababu these are vast areas na si rahisi kufikia watu kwa sababu ya challenges ya logistics na pia fedha ambazo ni kidogo.
Serikali imetakiwa kuajiri wakalimani zaidi watakaoweza kutafsiria viziwi namna ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.